Na hali iliyomzunguka, utaelewa kama uliyemkaribia, na huyu brother amebeba mizigo, na huyu sister amebeba mizigo.
Nĩguo. Yes. Aha.
Jioni ya leo Yesu akawaambia, hawa ni watu anawaambia, njooni kwangu,
Aha.
leteni mizigo hapa kwangu mimi Yesu.
Yes.
Yes.
Hata Pastor Issack, hata Reverend Julius, leteni mizigo
Yes. Aha.
na mimi Yesu nitawapumzisha.
Aha.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa nataka ulize jirani yako, mwambie kujiangalie.
Mm.
Jiangalie.
Wakati mimi ninahubiri, wakati tunaongeleshana, mwambie huyu ambaye hata kama unapita, ambia huyo mwenye amekukaribia, wewe jiangalie.
Aha. Jiangalie.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Mwambie wewe jiangalie ndugu, hata kama hatujuani, mwambie wewe jiangalie.
Jiangalie.
Haleluya.
Yes.
Na kama unajiangalia, muulize hivi, unasikia kama umebeba mzigo?
Unasikia kama unabeba mzigo.
Haleluya.
Yes.
Na kama unahisi ya kwamba amebeba mzigo, muulize, na huo mzigo katika haya mambo matatu iko katika darasa gani?
Aha.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao wamebebeshwa mizigo.
Yes.
Wengine tulizaliwa tukakuta mizigo kwa jamii zetu.
Yes.
Wengine tumelelewa tukajibebesha mizigo.
Nĩguo.
Wengine nao tulienda tukajikuta ya kwamba tuliojuana na wao wametufanya kuwa mateka wao, wametuwekelea mamizigo yao kwa mabega yetu.
Yes. Aha. Kweli. Aha.
Halo, katika hizi viwango kuna maisha ambayo yanaharibika kwa sababu ya hii mizigo.
Halo. Mm. Sure. Mm.
Lakini jioni ya leo Yesu anasema katika Marko, anasema hivi, hakuna dhambi ambayo haitasamehewa.
Yes.
Ni kweli.
Aha.
Haleluya.
Yes.
Haijalishi wingi wa dhambi, haijalishi wingi wa mambo uliyobeba.
Yes.
Aha.
Yes.
Sikia, mtoto ambaye anapokuwa anakuanga innocent,
Mm.
Aha.
hana mzigo amebeba, hana lolote analolijua,
Mhm.
Nĩguo.
yeye ni innocent.
Sure.
Lakini anapokuwa anafika miaka kama 5, 6, 7, anaanza kujua tabia za jamii ya kwao, anaanza kupata marafiki,
Aha.
Aha.
anaanza kukuwa na watu walio wa karibu sana na yeye.
Aha.
Nisikilize, hapo ndipo anaanza kubadilika.
Aha.
Hata ukimwambia ondoka, enda, anakuangalia kwanza, actually anashangaa unamwambia kwa nini.
Aha. Yes.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Shida inaanza kuingia, maisha ya yule mtoto inaanza kubadilika,
Mm.
Kweli.
vile ambavyo mlikuwa mnaishi inaanza kubadilika.
Aha.
Aha.
Shida za mtoto zinaanzia hapo.
Aha.
Haleluya.
Yes.
Na wakati shida zinaanzia pale, mizigo inaanza kujiweka na kujibebanisha na kujiwekelea katika maisha ya yule mtoto.
Yes. Aha.
Huyo ni mtoto ambaye alizaliwa vizuri akalelewa, lakini mambo imeanza kubadilika.
Yes. Aha.
Lakini kuna wengine, sikia, wakati Yesu anasema nileteni mizigo yote mizito, anaelewa kuna kitu ambacho anadai,
Mhm. Yes. Aha.
Aha.
kuna kitu ambacho anaelewa, maana alisoma mioyo ya hawa watu.
Yes.
Sikia, kuna wengine wako na mizigo ya dhambi.
Yes.
Kuna wenye ambao wako na mizigo ya laana.
Yes.
Kuna wako na mizigo ya umasikini,
Yes.
Yes.
hawajui walitoa wapi.
Aha.
Familia zenu nyinyi ni matajiri, what is the problem?
Mhm.
Yes.
Na unatafuta tafuta katika miaka ya ujana wako,
Yes. Aha.
Yes.
unaelekea 40 something na bado unatafuta,
Aha.
Aha.
na familia yenu nyinyi ni matajiri. What is it, mtumishi wa Mungu?
Mm.
The problem, it is the burden.
Yes.
Haujui kutoka wapi.
Aha.
Aha.
But listen to me tonight.
Yes.
Yesu anasema leteni mizigo hii mizito iliyowalemea kwangu niwapumzishe.
Kweli. Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Watu wengine wanatafuta pesa, hawalali, wanafanya kama vile maandiko inasema, wanalala kama wamechelewa na wanaamka mapema sana
Aha. Kweli.
Yes.
kwenda kutafuta chakula,
Aha.
Yes.
lakini hata mavazi ni shida. Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sikia hapa, ni mizigo wamebebeshwa.
Yes.
Aliyewabebesha hawawezi wakakwambia, but something is not adding up in their lives.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Mm-hmm.
We have brought to you the solution, na jawabu iko katika Yesu.
Yes. Yes.
Wengine na wao wameoleka,
Mhm.
Kweli.
walipokuwa wanaolewa walikuwa katika mapenzi,
Yes.
Yes.
walikuwa ni pee kila wakati, ni sweetheart kila wakati, lakini walipoendelea kuendelea, ndio hiyo shida ikainuka.
Aha. Aha. Aha.
Eh.
Nĩguo.
Sasa ni mama watoto, sasa ni baba watoto.
Aha.
Nini ambacho kiliingia katikati ya haya mambo yote?
Aha.
Something ilijipanda na mzigo ukaanzia pale. And from there there is no love in the family.
Yes. Yes.
It is always chaos.
Yes.
Ni shida, ni vita.
Yes.
What is the problem?
Uh-huh.
The problem ni shida ambayo umebebeshwa. Kuna mtu aliona mapenzi katika familia yako, akajua na wewe utajua haujui, akafanya kile ambacho anajua, na kwa sababu na wewe ondokea Mungu, kwako hakuna ukuta.
Yes. Aha. Aha.
Yes.
Ehe.
Mungu hayuko kwako.
Uh-huh.
Siku hizi wanasema Reverend, eti Mungu wokovu uko katika moyo wako, lakini walisahau na lile katika sheria za Mungu 10 kuna ile ambayo alisema na mheshimu siku ya Sabato.
Mm. Yes.
Haleluya!
Aha.
Hawa hawaheshimu Sabato, lakini shida ikiwapata wanakona mchungaji wa kukimbilia.
Mm.
Uh-huh.
Aha.
Siku hizi wachungaji wamekuwa kama wanabiashara wengine.
Yes.
Nashukuru Mungu sio sisi. Haleluya.
Yes.
Sio sisi.
Nĩguo.
Eti ninajua shida ikinipata penye nitakimbia.
Uh-huh.
Aha.
Si nitatoa tu 50,000, si nitatoa tu 10 na nitengenezewe chenye nataka.
Aha.
Sikia, kimbia kwao maana sisi hautatupata.
Aha.
Haleluya.
Yes.
Kuna kitu ambacho nataka niwaambie.
Aha.
Waliomjua Yesu akatulia kwake
Nĩguo.
wana ushirika na Mungu.
Yes.
Mhm.
Yesu anawaambia watoto wangu, anapoondoka katika nyakati za mwisho mwisho, anawaambia amani na waachia.
Uh-huh. Yes.
Yes.
Hawezi pata amani kama uko na mzigo umebeba.
Uh-huh.
Aha.
This just that. Hiyo itakuwa tu ni ngeli ya kawaida.
Yes.
Mm.
Eti niko na amani, eti niko sawa, niko. Ukiwauliza wanakwambianga wako sawa.
Mm.
Wewe haujakutana na mlevi amelala hapa katika maji machafu.
Aha. Aha. Aha.
Unamwambia brother, uko namna gani? Anakwambia niko sawa bro.
Mm.
Niko sawa.
Mm.
Hayuko sawa.
Yes.
Ni ile tu kusema but hata ukimwangalia unaona hayuko sawa.
Aha. Ehe.
Anaenda kukunywa pombe huyu brother ndio apate amani. Akiingia kwa nyumba kazi yake ni kulala tu.
Yes.
Aha.
Hayuko sawa.
Kweli.
Kuna mzigo ambao uko kwa mabega zake.
Yes.
Kweli.
Haleluya.
Yes.
Hawezi mwacha Yesu ukapata amani.
Mhm.
Hapana. Tuulize sisi.
Mm.
Tulimjua Yesu tukiwa watoto.
Yes.
Katika ujana tukamwacha.
Aha.
Lakini tukaona hakuna faida katika dunia tukamrudia.
Yes.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Tukamrejea tena.
Nĩguo.
Tukamwambia hii mizigo tangu tukuache imetulemea zaidi ya vile ambavyo tulifikiria.
Aha. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ambaye unajifanya unaelewa mambo, unaelewa kanisa, usiniambie kitu.
Uh-huh.
Mimi nilikuanga katika hizo kanisa siku gani?
Uh-huh.
Na ulikuwa unafanya nini tena?
Aha.
Ulikuwa unafanya nini? Haleluya.
Yes.
Mambo ambayo imebeba hayana msaada kwako.
Yes.
Ila kwa Yesu anasema nira yangu ni nyepesi.
Nĩguo.
Uh-huh.
Haleluya.
Yes.
Nira ya Yesu ni nyepesi.
Nĩguo.
Nira ya Yesu ni nyepesi.
Nĩguo.
Wakati wa corona watu wengi walipata nafasi ya kumwondokea Mungu
Yes.
Yes.
na hata kutoka katika kanisa.
Uh-huh.
Jumapili niliwaambia pale kwetu, usiniambie ya kwamba eti nimeokoka Mungu ako katika moyo.
Uh.
Ni kweli, lakini pia akamwambia Musa, iandike hii kama sheria, watu wangu waheshimu sheria siku za wakati wa Sabato.
Nĩguo.
Haleluya. Mwingine akuja akaniambia, Roho aliniambia nisiende kanisa. Usiende. Kwani Mungu ni siku gani Mungu alijicontradict kwa neno lake?
Aha. Eh. Mhm.
It is a tie.
Aha. Yes.
Hiyo ni hiyo yote. Nyinyi changanyeni wenye ambao wanataka kuchanganywa. We have read the word of God.
Aha. Yes.
Mungu hakuna wakati atajichanganya.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Hey, tumekuja hapa tuambie ukweli.
Yes.
Tunapowatia nguvu ya kwamba biashara zenu.
Zitainuliwa na Mungu.
Yes.
Lakini lazima mjue hii, lazima mumpende Mungu.
Niguo.
Lazima mtembee kama vile neno linavyowaambia. Eti kujeni tu, hata mkiwa walevi, kujeni, lakini mkiingia mbadilike. Na Mungu atukuze.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Kujeni mkiwa hata mpatani na mume wako na bwanako na mke wako, lakini mkiingia mpatane.
Niguo. Yes.
Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Kazi ya kanisa ni kuleta amani mahali hapakuwa na amani.
Niguo.
Maana ukimpata Yesu umepata yote.
Aha. Yeah.
Haleluya.
Yes.
Hivi ndivyo ninasema, mizigo hii ambayo umebeba, haujui watoto wako ama Jumatatu atarudi shule.
Aha.
Kwa sababu wacha nikwambie vile huwa wanafanya.
Aha.
Wanamwacha Yesu, maana walimgoja wakafikiria ya kwamba hatapatikana, wala hawakumbuki wala haoni.
Aha. Aha. Niguo.
Sikia hiyo siri ambayo unatafuta, our God mahali pake pa kuishi ni katika hiyo siri.
Hey. Niguo.
Kile ambacho unafanya katika siri zako, ninataka niwaambie brother sister, hapo ndipo Mungu anapaelewa zaidi.
Yes. Yes.
Haleluya.
Yes.
Mizigo yako anaidai.
Kweli.
Ambie jirani yako, mizigo yako Yesu anaidai.
Mizigo yako Yesu anaidai. Hallelujah.
Na sio tu hivyo, anataka akupumzishe.
Niguo. Yes.
Uliza jirani yako, are you ready?
Are you ready?
Yesu akupumzishe mizigo yote, umasikini.
Yesu mizigo yote. Umasikini.
Yesu anataka akupumzishe.
Hey. Hey.
Sikia, iliandikwa wakati alikufa, it is finished.
Yes.
Those were the last words that were written.
Aha.
Kabla Yesu atolewe kwa msalaba.
Niguo.
Hayo ndiyo maandiko iliyoandikwa ya mwisho.
Aha.
Ikaandikwa it is finished. What is that was finished?
Aha.
Kumbuka kabla alizaliwa wapi? Kabla yaende kukufa.
Aha.
Alizaliwa katika hori la ng'ombe.
Yes.
Na maandiko inasema kwa ajili ya umasikini wangu
Aha. Aha.
nimewabebea umasikini ili nyinyi mtajirike.
Yes. Yes.
Umasikini sio haki ya wenye haki.
Aha.
Haleluya.
Yes.
Na ndio mzigo mkubwa ambao unakula, lakini nimejua ni kwa nini na wakula.
Niguo. Yes.
Ni kwa sababu tumaini lao haliko kwa Mungu.
Aha. Niguo.
Their trust is in the mind and in the lives and in the businesses of their friends.
Yes.
Shida ucio noguo thina.
Niguo ma.
Haleluya.
Yes.
Sikia vile Mungu anasema katika kitabu cha Isaya, wanitegemeao hawataaibika.
Aha. Yes.
Haleluya.
Yes.
Yes. Wamtegemeao Mungu hawataaibika, maana mizigo yao imeshakuwa ya Mungu.
Aha. Amen. Yes.
Shida zao Baba amezibeba.
Yes.
Do you know why the Bible says you are more than conquerors? Ni kwa sababu kabla ya mlete vita na kiburi kwetu, Baba ameshatupigania.
Aha. Aha. Hallelujah.
Ndio maana tunakuanga washindi kabla ya vita ianze.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
Yes.
Sikia mama, Mungu anawapenda.
Amen.
Single ladies, nisikilizeni.
Yes.
You have a problem. You have a problem.
Yes.
Na kwa sababu umekataa kuja kanisani, wachani tuambilie hapa.
Aha.
And the problem ambayo mko nayo ni kwa sababu mnatafuta mtu ambaye yeye sio Mungu kwenu.
Aha. Niguo.
Na katika kitabu cha Yohana 14 inasema ya kwamba do not be troubled.
Aha. Yes.
Ile merikebu ambayo mnaingia, you are already troubled.
Aha. Yes.
There's a problem.
Yes.
Hakuna amani.
Aha.
Unatafuta kibaba kati kimbaba, hiki ni kulipa nyumba, hiki kingine ni cha kulisha watoto, hiki kingine ni cha kulipa fees, hiki kingine ni kia nywele.
Aha. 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 Aha.
Umekaa kama matatu na gari inabeba siku moja.
Aha.
Halo?
Yes.
Kama leo mchungaji Isaac akafanana na sisi, hapana. We are telling you the truth. It is the only truth that will set us free.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani wewe nako kamwili kako, hata haukusoma mahali imeandikwa mwili wako ni hekalu la Jehova, na yeyote atakayeuguza ataharibiwa.
Yes. Yes. Aha.
Hear me tonight. Mbadilike, mbadilike
Yes. Aha.
mili yenu kama vile imeandikwa Warumi 11, Warumi 10. Hata ni 8:1. Haleluya.
Amen.
Mili yenu ikawe dhabihu iliyo hai.
Amen.
Where is the problem? The problem iko katika watu ambao wanataka kuwategemea wanadamu.
Yes.
Nayo maandiko inasema amtegemee mwanadamu amelaaniwa.
Aha. Yes.
Watu wanapampa the curses of God. Anaipampa laana ya Mungu.
Aha.
Maana aliona mizigo yake imemweza.
Yes.
Mizigo yake haiwezi.
Aha.
Listen to me tonight. Hiyo mizigo ni haiwezi. Actually, uko na mtoto wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Aha.
Niyo ni mzigo mkubwa.
Aha.
Kama mimi nikiwa peke yangu ni shida. Je, na wewe uko na watoto watatu? Hallelujah.
Aha.
Hey, ni shida. But listen to me. Yesu anasema leteni hiyo mizigo yote kwangu.
Yes. Amen.
Leteni mizigo hiyo yote ya kwangu.
Yes.
Na huyo ni mwanaume mmoja.
Amen.
Pombe sio shida, unaweza iacha wakati unataka.
Niguo.
By the way, pombe ni uamuzi wa mtu kunywa.
Yes.
Kama vile unaweza amua kulia ama kufurahia.
Aha.
Kwa hivyo unaweza amua tu usikunywi tena.
Aha. Niguo.
Wacheni kutuambia sijui vile nitawacha, amua kuacha na utaiacha brother.
Yes.
Ha?
Yes.
Ati mogoka. Mimi nimeikula miaka mingi sana. What are you telling us?
Aha. Yes.
Nafikiria tumekuwa wakovu tangu tulipoza. Hapana, tumeguzaguza vitu.
Mhm. Ah.
Tumejua maneno.
Kweli.
Kubadilika ni uamuzi wako.
Amen.
Hmm?
Yes.
Hii mizigo tulibeba, tukabeba, tukabeba hadi tulipojua ya kwamba hakuna anayeweza tusaidia ila Yesu.
Yeah. Yeah. Yes.
Na tukaenda kwake tukapiga magoti.
Oh, hallelujah.
Mchungaji akatuambia rudia nyuma yangu.
Yes.
Na sisi tukarudia. Na siku ya leo tunaweza suti na itoshee kwa mili yetu.
Yeah. Niguo ma.
Kitambo hata kiatu kuvaa ilikuwa shida.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Hata tungevaa hatukuwa, ilikuwa inaonekana kama ni kitu ambayo imehangiwa mahali. Hata tungenunuliwa dakika hiyo hiyo.
Hallelujah.
Lakini tulipokuja kwa Yesu, Yesu anajua kubadilisha maisha ya mtu. Yesu anajua kubadilisha maisha.
Very true.
Wacha kuniambia wewe bado haujui ni nini ambacho sijui.
Aha.
Kuja tuongee tuone nani ambaye hajui.
Yes.
Kati yangu na mimi.
Yes.
Maana Yesu alisema watakaojikana na wanifuate mimi
Yes.
watapata uzima wa milele.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na hapa duniani pia kuna raha kwao.
Yes.
Na ndio maana wakati tuna dance hapa, wewe usijali na sisi, maana hutatuona kwa baba.
Niguo.
Hapa ndipo ambapo huaga tunaimbia Mungu wetu.
Niguo.
Haleluya. Hapa ukiona kama hata tunataka kulala, hapa ukiona tunazingua viuno vyetu, wachana na sisi.
Yeah. Yes. Aha. Niguo.
We are doing it for our God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Yeah?
Amen.
Yes. We are here for a reason.
Niguo.
Hatuko hapa sababu tumekosa kwingine kwa kwenda.
Yes.
Hatukuokoka maana hatukuwa na pesa.
Yes.
Hapana.
Hallelujah.
Hatukuokoka tukuja biashara. Tumekuwa tuko na mabiashara, we have our own businesses.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Hatukuokoka maana kuna kubishana na wengine wamefungua makanisa.
Niguo.
Hallelujah.
Yes.
Tulitumwa, na katika hiyo kutumwa imetuingiza katika mitaro, kwa mashimo, until sasa tumesimama.
Niguo. Hallelujah. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hello.
Yes.
Yesu akasema waambiwe Waliobeba mizigo mizito.
Aha.
Sikia, the reason why we are here ni kwa sababu tumetumwa, na tumetumwa tukuje tukwambie, wachungaji waambieni wale mizigo mizito waache kusema ya kwamba hawawezi.
Yes. Aha. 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 Niguo.
Mungu anajua hamwezi, lakini anataka mkuje ulete mizigo yote, mizigo kwa Yesu.
Niguo. Hallelujah.
Msichana, hii maisha ni ngumu kama hivyo ambavyo unasema.
Niguo.
Ni kweli brother, hii maisha ni magumu, lakini bila Yesu ni magumu zaidi.
Yes.
Haleluya! Bila Yesu ni magumu zaidi.
Hallelujah. Yes.
Haleluya! Ndoa wakati mwingine ni shida, lakini bila Yesu ni shida zaidi.
Yes.
Haleluya!
Yes.
Ukiwa na Yesu, mwimbaji akasema Yesu ni mambo yote ndani ya yote.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Ukimpata Yesu, haleluya, ukimpata Yesu mambo inaanza kujinyoosha yenyewe.
Uh-huh. Yes. Yes. Hallelujah.
Haleluya!
Yes.
Siku moja Yesu anaenda kuhubiri, mfalme fulani anasema ninataka huyo nimjue ni nani.
Mm.
Na yeye Yesu anamwambia hiyo bweha, sikia wapendwa, we are dealing with the spirits, not men.
Yes. Yes. Amen.
Hiyo ambayo inakusumbua ni roho.
Niguo.
Mimi siwezi na mwanaume mmoja. What a demon is that kind of?
Yes.
Hiyo ni pepo ya namna gani sasa?
Shindwe.
Haleluya.
Yes.
Ati mimi siwezi kukaa na mwanamke mwaka mzima. Hiyo ni pepo aina gani sasa unataka tuinue? Bas. Ni mzigo ambao umebebeshwa wa ukahaba na hautaki kuachilia.
Niguo. Yes.
Huo ni mzigo na ambao Yesu anasema ulete kwangu.
Yes.
Halo? Ni mzigo Yesu anadai.
Uh-huh. Uh-huh.
Wengine wamekuwa wasafiri, wanaokoka huku leo, Jumapili wanahama hapa, wanaenda huku, wanaenda kule, hawatulii mahali pamoja.
Uh-huh. Niguo.
Wewe hauna shida, lakini kuna roho ambayo inakusumbua ya kukuzungusha.
Uh-huh.
Yaani wewe umekuwa mtume
Yes.
kwa kanisa hili, tulia mahali pamoja, mwambie Yesu, nimekuja kwako, ninatulia kwako, wewe tembea na mimi.
Uh-huh. Yeah. Yeah. Yes.
Huu mzigo wa kwenda hapa kwenda kule, nimehangaika vya kutosha.
Uh-huh.
Nipe amani, ndoa yangu haina raha.
Yes. Yes.
Yesu nipe amani.
Uh-huh.
Mjana hauna raha, Yesu nipe amani.
Uh-huh. Yes.
Yesu anakuletea amani,
Hallelujah.
lakini lazima ufike mwisho, lazima ufike mwisho wako.
Yes.
Mama sikia, wengine ambao mnawaona hapa hawawezi wakaongea uzuri wa mwanaume.
Uh-huh.